Na nimekuja kuwaona ndugu zetu akina Habibu na mwenzake ambao jana lilitokea tukio la kihalifu wakiwa kazini kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Basi walivamiwa na wahalifu wakawaumiza na sasa wako hospitali hapa. Kimsingi kama serikali ya mkoa tunalaani kitendo kile kwa sababu kwa taarifa nilizonazo wahusika hawakufanya tendo lolote la kumdhuru mtu yoyote. Walikuwa kwenye kazi yao ya kufuatilia wananchi ambao kwa hiari wanataka kutoka kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa mpango maalumu ili kupisha shughuli za uhifadhi na kwenda kwenye maeneo mengine ikiwemo kule Handeni Msomera. Na serikali imesisitiza wakati wote zoezi hili ni la hiari, lakini kama wajibu wa serikali kwenye mambo ya msingi, mifumo yake inawajibika kutoa hamasa kwenye mambo ya msingi na kuelimisha pale ambako hakuna uelewa. Sasa hao wahalifu waliotokea wakawadhuru kwa namna yoyote ile, na maelekezo yangu kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, haswa polisi, ni kuwapata watuhumiwa hawa na sheria ichukue mkondo wake. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kisheria na utawala bora. Kwa hiyo kama uhalifu mwingine wowote ule, basi watasakwa, na kama yuko tayari yoyote kujisalimisha afanye hivyo, lakini katika hili halikubaliki na halivumiliki, kwa sababu nchi yetu kila mwananchi yuko huru kufanya shughuli yoyote ambayo haivunji sheria. Na kwa paka sasa taarifa tulizonazo, waandishi hawa hawakufanya jambo lolote la kuvunja sheria.
Tukiwa pale mimi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ITV, Channel 10, Clouds, Mwananchi, Millard Ayo. Basi mita kama 8 mpaka 10 palikuwa na gari ya kijani GX ile ambayo alikuwa amepaki mbunge, akiwa mbunge na katibu wake, na baadaye tukaja kuambiwa ndio huyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Endulen na diwani wa kata ya Endulen. Wale hawakufurahia na ile zoezi la sisi kuzungumza. Kwa hivyo tukamuona katibu wa mbunge ambaye ni mwenyekiti amekuja pale anawafukuza watu. Sisi tukawaambia watu wasiogope, waendelee kusikiliza, wasogee. Na kwa sababu tulikuwa na video kubwa inayoonyesha vitu vizuri, vitu mbalimbali vilivyowavutia watu, kwa kweli walikuwa wanasogea kuwafuata wale wenyeji wetu ambao ni wana ama kwa hiari, ambao basically ndio walikuwa tumewafuata kuwazungumza nao. Basi baada ya muda tukaona wale walivyorudi na watu walivyozidi kurudi, ikabidi wakaja vijana wengine wawili kama wameelewa hivyo wanafanya vurugu pale. Wananchi walielewa, wakawatoa wale vijana. Basi baada kama dakika chache tukiwa tunaendelea kuzungumza, tukaona mbunge na wenzake wanafanya ishara kama za kuita hivi. Basi mashariki mwa mbunge alipokuwa anaangalia, likatokea kundi kubwa la vijana kama alivyosema mwenzangu, akiwa na masime na mafimbo, marungu. Na mimi walivyofika karibu, nikawaambia karibuni vijana wenzangu tuzungumze, lakini wakaniamuru niondoke lile eneo, huku wakianza kutushambulia, kutupiga fimbo. Unaweza ukaona, kwa sababu nilikuwa nimekaa mbele, nilikuwa nikaweka mkono kuficha uso, Lakini wakanipiga sana sehemu za mgongoni na hapa kichwani wakati nakimbia kwenye gari. Basi wakakimbiza na gari, wakapiga mawe gari, wakavunja baadhi ya vioo vya gari, wakavunja na vitu vingine. Basi tukakimbia.
Kuhama kutoka hapo Ngorongoro kwenda Msomera. Kwanza tuliwatoa watu hali ya upotoshaji ambao ulikuwa unaendelea. Tuliwakaribisha watu kwa mziki pale, tukawahamasisha na watu walihamasika kusogea pale kwa ajili ya kutusikia. Wakati tunaendelea na matangazo, pembeni yetu kama mita 8 hivi ilikuwepo gari la mheshimiwa mbunge, na mbunge mwenyewe alikuwepo pale. Alikuwa anaongea na baadhi ya vijana wachache ambao walikuwa kama vile waliact kama wamelewa, kumbe walikuwa ni watu wazima kabisa, wala hawakulewa kivile. Baada ya watu kusogea pale kwa wingi, wakaona sasa kwamba wale vijana wakatumwa na mbunge, wakatoka pale kwa mbunge wakaja kama kutufanyia vurugu vile ya kuondoa, kututolea maiki yeah. Lakini baadaye wazee ambao walikuwa wametuelewa waliwaondoa wale vijana. Muda si mrefu kama dakika moja, wakaja tena wazee mmoja ambaye alikuwa ni katibu nadhani wa chama na ni msaidizi sijui nani wa mbunge, mhudumu wa mbunge. Walipofika pale wakaanza kuwafukuza wananchi ambao walikuwa wanatusikiliza. Wananchi walipoondoka, si tukawaambia kwamba kutishiwa ni kosa la jinai, hivyo wanapaswa kusogea, kwa sababu sisi nia yetu sio kuvuruga, ni kuwaelimisha tu. Atakayeelewa anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Watu walielewa kwa mara ya pili, wakasogea pale kutusikiliza. Lakini baada ya dakika moja, baada ya dakika kama 2 hivi, mbunge yeye akawasha gari yake. Lakini kabla hajapanda kwenye gari akawa anafanya mkono hivi. Kuna kundi sasa kubwa la vijana takriban kwenye 200 na wakawa wanakuja anapewa ishara na mbunge. Walipoona wale vijana wamesogea kama mita 10 hivi, kama mita naweza nikasema 50 hivi, mbunge akawasha gari yake akaondoka. Alipoondoka tu kama mita chache, mita kuanzia kama mita 100 hivi, wale vijana walituvamia sisi, tukaanza kupigwa sasa. Si kwanza tuliwakaribisha tukijua kwamba labda wako kwenye burudani, wanakuja kwa kuburudisha. Kumbe matokeo yake wakawa wanasema zima zima zima. Bahati nzuri mkuu hapo akazima zile vyombo, na wale wazee ambao wengine walikuwa wanatusikiliza sasa wakawa wanawazuia, jamani, msifanye fujo, msifanye fujo. Lakini kwa sababu ya wingi wa wale vijana wakazidiwa nguvu wale wazee, ndio wakatufikia sasa, wakaanza kutupiga. Wakatupiga kweli, kama unavyoona tumejeruhiwa, hasa mimi na mkuu hapo.
Jina langu naitwa Dr. Gabriel Paul Kisima, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Frem Medical Karatu. Nafikiri kwamba tumepokea majeruhi wapatao wanne, wawili tuliweza kuwahudumia kama majeruhi wa nje na wawili wengine walikuwa ni majeruhi wa ndani, na aina ya majeraha waliokuwa nayo ni majeraha ambayo kwa level ya hospitali tulikuwa tunaweza kuyamudu na kuwahudumia vizuri, na kiukweli wanaendelea vizuri. Kiukweli walipokuja walikuwa wanaonekana na watu ambao wameumia, kwa maana kwamba ni maumivu makali, ni watu walikuwa kwenye maumivu makali na walikuwa wanavuja damu kwenye maeneo ambayo walikuwa wameumizwa kama nilivyoeleza hapo awali. Nafikiri niseme tu Frem sisi siku zote ni kituo ambacho ni hospitali ambayo tumejizatiti kutoa huduma za dharura. Kwa hiyo walipokuja walifikia kwenye jengo letu la dharura na kupata huduma ya haraka ya dharura, na wale waliohitaji CT scan waliweza kufanyiwa huduma ya CT scan mara moja, na kiukweli tuliweza kujiridhisha kwamba aina ya majeraha na namna walivyokuwa wameumia ni kitu ambacho tunaweza kukimudu hapa, na tuliwapatia huduma haraka iwezekanavyo na waliweza kupata nafuu, hasa kuanzia swala la maumivu waliokuwa wamekabiliwa nayo na huduma katika majeraha waliokuwa wamepata.
Mimi naitwa Elibariki Bajuta, ni naibu kamishna wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Jana mnamo wa majira ya saa 12 jioni tulipokea taarifa kutoka kwa Askari wetu ndani ya hifadhi wakitueleza kwamba amepata taarifa kwamba katika eneo la kijiji cha Endulen kumetokea tukio la baadhi ya vijana wa Kimasai waliovamia watumishi wetu pamoja na wahariri pamoja na waandishi wa habari waliokuwa wanaendelea na zoezi lile la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu zoezi hili la kuhama kwa hiari. Na baada ya kupata ile taarifa tulituma maaskari kwenye maeneo ya Endulen kuona nini kilitokea, na mpaka sasa tunaendelea na hiyo zoezi la kutafuta wanaohusika na tukio hilo. Taarifa hili inaonyesha kwamba wale waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi walikuwa wanatoa elimu, lakini wakati wanatoa elimu kundi kubwa la watu ambao ni wengi, ambao ni vijana zaidi ya 100 waliwavamia na kuwapiga kwa mawe pamoja na fimbo, lakini vile vile walivunja hata vioo vya magari ya taasisi kwa maana ya magari ya Ngorongoro, na ilisababisha mpaka baadhi ya waandishi wa habari pamoja na baadhi ya watumishi kuumia na wengine walipelekwa hospitali FM hapa Karatu. Na sisi kama mamlaka kwa kweli hatukulipenda tukio hilo na limetusikitisha sana, kwa sababu tuliona sio jambo jema kwa watu kuchukua sheria mkononi na kuvamia watu waliokuwa wamekaa na wanaendelea na shughuli zao bila kuleta shida yoyote.
Kufuatia tukio hili la wanahabari ambao walikuwa kwenye majukumu yao ya kitaifa katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kama jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mpaka sasa tunaendelea na ufuatiliaji wa tukio hilo na tutahakikisha kwamba wale wote waliohusika tunawatia mbaroni kwa kuwa ni kinyume kabisa cha taratibu, na tunaamini kwamba uhuru wa mtu yoyote akiwemo mwanahabari au mwananchi yote wa Tanzania kikatiba anaruhusiwa kufanya shughuli yote mradi ni halali. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuhakikishe kwamba waliohusika tunawatia mbaroni na kukomesha kabisa tabia za namna hiyo ambayo kimsingi ni kinyume kabisa na katiba na kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mapema sana ufumbuzi wa shauri hili litapatikana na wanaohusika basi watafikisha kwenye vyombo vinavyotakiwa kisheria.